السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله تعالى ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Tukirudi katika Ijumaa iliyopita tulizungumza au tulimzungumzia huyu mgonjwa ambaye tuko naye wiki mbili takriban sasa. Mgonjwa ambaye kwamba tunamsoma ni hukuk au ni ahkam gani ambazo kwamba tunafaa kufanya na ni yapi ambayo ni wajibu kwake huyu mgonjwa afanye. Wiki iliyopita kwa haraka haraka tukasema inatuwajibu kuwa tumtembelee huyu mgonjwa. Pakikosekana hata Muislamu mmoja kumtembelea huyu mgonjwa, basi Waislamu kwa ujumla wa sehemu ile watakuwa wenye dhambi. Lakini wakipatikana kadhaa wakamsalimia au wakamtembelea yule mgonjwa, basi ile hukumu itatoka, itakuwa sio faradhi kwa wote tena. Tukasema kuwa kumtembelea yule mgonjwa ni haki miongoni mwa hukuku za Waislamu, na tunapomtembelea yule mgonjwa tusiwe wenye kukaa sana, msalimie, mjulie hali na uondoke. Lakini yule mgonjwa mwenye akipenda, basi waweza kukaa naye. Kitu kingine tulizungumza ni je, nafaa kumuhusia yule mgonjwa atubie kwa Allah? Tukasema kuwa unafaa uangalie ile situation, iwapo utamuhusia nikawa sababu yake yeye kukufuru, basi usimuhusie, na ukiona situation iliyokuwa pale ni nzuri, basi muhusie. Alafu tukasema kuwa juu ya huyu mgonjwa mwenyewe kuna baadhi ya mambo ambayo ni wajibu kwake kufanya. Tukasema Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala ameandika kitabu kwa jina Ahkamul Janaiz. Ndani yake amenukuu au ametaja mambo 12 ambazo kwamba ni wajibu kwa huyu mgonjwa. Tukataja mambo mawili. Ya kwanza ni kuwa ni wajibu kwa huyu mgonjwa kuridhia ile qadhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na awe ni mwenye kusubiri ile qadari ambayo kwamba amekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na awe na dhanna iliyokuwa njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili tukasema ni huyu mgonjwa awe ataishi baina alkhawfi warraja, ana raja na matarajio ya kwamba atakapoiaga hii dunia basi Allah subhanahu wa ta'ala atamkubali na atamsameh madhambi yake yote, na wakati huo awe na hofu juu ya zile dhambi zake isije zikamwangusha. Jambo la tatu ambalo kwamba Sheikh Albani rahimahullah amelitaja katika kitabu chake, asema wa mahma ishtadda bihi almarad, na ugonjwa ukamzidia au ugonjwa umzidie ugonjwa au atapatikana maradhi yakawa yamemzidia, fala yajuzu lahu, haitajuzu kwake yeye an yatamanna almaut, kuwa atamani kufa. Haya maradhi yamekuwa mengi kwangu, shida na misukosuko imekuwa nyingi, bora nife. Haifai kwa Muislamu kutamani kifo eti kwa sababu kuna misukosuko yamempata, eti kwa sababu maradhi yamemshika na hawezi tena kustahimili. Madaktari wamejaribu lakini hawajaweza kumpatia dawa. Sasa haijuzu kwa Muislamu kutamani kifo. Hadithi Nabii sallallahu alaihi wasallam alienda kwa ammi yake Abbas, na ammi yake alikuwa ni mgonjwa sana. Ammi yake Abbas akatamani kufa. Nabii sallallahu alaihi wasallam akamkataza, akamwambia huenda ukaishi na ikiwa wewe ni miongoni mwa wale wenye kufanya mema ukazidisha mema kwenye maisha yako, na ikiwa ni miongoni mwa wale wenye kufanya madhambi, basi utakavyoishi zaidi Mwenyezi Mungu, yani itakuwa ni sababu yako wewe kutubia, huenda ukatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa basi ni wajibu au waona kwa lazima uombe kufa, Nabii sallallahu alaihi wasallam ametufundisha asema, basi aseme Allahumma in kanat alhayatu khayran, Allahumma ahyini in kanat alhayatu khayran li, ewe Allah niuishe mimi au nijalie mimi niishi ikiwa kuishi kwangu kuna kheri kwa ajili yangu. Watawaffani in kanat alwafatu khayran li, na nijalie mimi nikaiaga hii dunia ikiwa kufa kwangu ni kheri kwangu. Ikiwa wanakuwa misukosuko imekuwa nyingi, basi Muislamu aweza sema hivi, ewe Allah, ikiwa kuishi kwangu ni bora kwa ajili yangu au ni bora kwangu, basi nijalie mimi niishi, na ikiwa kufa kwangu ndo bora, basi nijalie niiage dunia. Hili ni jambo la tatu ambalo kwamba Sheikh Albani rahimahullah amelitaja katika kitabu chake. Ai, ugonjwa ukamzidia vipi huyu mgonjwa, haijuzu kwake kutamani kifo. Jambo la nne ambayo kwamba Sheikh Albani rahimahullah asema, wa idha kana alayhi huququn, ikiwa huyu mgonjwa huyu Muislamu ana haki za watu juu yake. Kuna haki mara mbili, huquq ziko mara mbili, kuna huququllah na kuna huququl ibad. Huququllah ni sala ambayo kwamba tunaswali, zile funga ambazo kama ni wajibu, yani ibada zote iliyokuwa ni straight baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Huququl ibad ni zile muamalat ambazo kwamba tuko nao baina yetu sisi kama Waislamu au kama wanadamu. Naishi na mwenzangu kwa njia gani? Naishi naye vipi? Nazungumza vipi? Tunafanya biashara kwa njia gani? Hizi ni huquq za al-ibad, yani tunaishi ni muamala ambao kwamba tuko nayo wanadamu baina yetu sisi. Sasa wa idha kana alayhi huququn, ikiwa huyu mwanadamu au huyu mgonjwa ambaye yuko karibu na kuiaga dunia ana huquq zipi za wanadamu? Alimtukana mtu fulani, amekopesha kwa mtu fulani, alimwibia mtu fulani, basi ni wajibu kwake falyuaddiha ila ashabiha, arejeshe zile huquq kwa wenyewe, azirejeshe zile huquq kwa wenyewe. In tayassara lahu dhalik, ikiwa hiyo itakuwa ni rahisi kwake. Wa illa awsa bidhalik, au aandike wasia, ausie, au ima ataandika au atahusia wale kwa karibu yake, kuna siku fulani nilifanya kadha wa kadha kwa mtu fulani, mtu fulani ananidai pesa kadha na kadha, au ni mwenye kuandika au ambie watu wa karibu, isije akaiaga dunia na ana haki za watu. Haki baina yetu na Allah huenda tukasamehewa, lakini hukuku ambazo kwamba tuko nazo na ni za watu na wanadamu wenzetu, basi lazima mwanzo tupeane zile hukuku. Sasa umemtukana mtu fulani, hivi leo nimemshikia panga mtu fulani, nimemkatakata mtu fulani, alafu tunajisifu, unanichezea mimi nimekatakata watu bwana. Sasa kama umekata ndo nini? Ndo umekuwa nani?
Ukishaiaga dunia una haki ya Muislamu mwenzako. Ndio kwenye ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama watakuja yani watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba, anauliza atadruna man almuflis, munamjua huyu mtu muflis alofilisika ni nani? Qalu, masahaba wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, alofilisika kwetu sisi ni yule ambaye hana pesa, ana shilingi, hana dola, hana paundi, hana euro, hana chochote, wala hana mataa, hana vitu, huenda akauza akapata, hana. Ndo mtu alofilisika. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule mtu ambaye ni muflis, almuflis min ummati, yule alikuwa ni muflis kwenye umma wangu ni yule atakayekuja siku ya Kiyama bisalatin wa siyamin wa zaka. Amekuja ana sala nyingi amesali, amefunga saumu nyingi, ametoa zaka nyingi, umefanya ibada nyingi, lakini shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mali hadha wa daraba hadha, amemtukana huyu, amemsengenya huyu, amempiga mtu fulani, amekula mali ya mtu fulani. Yani umekuja tasawur, jaribu kutafakari ni wewe sasa siku ya Kiyama, ambapo kwamba tunajua kuwa jua liko juu ya kichwa tu. Kuna wale ambao madhambi yao ni nyingi, kuna wale ambao madhambi yao itakuwa ni sababu majasha yatafika mpaka kwenye hizi kongo mbili za mguu, kuna wale watafika mpaka magotini, viunoni, kifuani, kuna wale watakaozama kwenye majasho yao. Hali ni kama hii, wewe umekuja una amali zako, wewe unaona kuwa kuna jahannam mbele yako, umekuja una swala, una saumu, una zaka, una ibada nyingi ambazo kwamba umefanya, unaambiwa nenda peponi. Anakuja mtu anasema ya Allah, mzuie, alinitukana siku fulani, huyu hapa alinipiga siku fulani, alinidhulumu siku fulani, ataingiaje peponi ya Allah? Zikachukuliwa, Mtume anasema zichukuliwe zile amali zake apawe. Wa kwanza zimechukuliwa sala zake, amepewa. Amekuja mwingine, zimechukuliwa, amepewa, mpaka zote sala zako, saumu zako, zaka, kila kitu imekwisha. Na bado wewe umeshikia watu upanga, ukijidai umeshikia watu upanga na katakata watu. Wewe umekuwa ukiibia watu tu kwa sababu una pikipiki, unakimbia unamnyang'anya mtu wa watu mikoba na vitu vya watu. Wewe umeingia mahali mtu ameweka viatu vyake unamwibia ati unajisifu. Amekuja, sala zako, saumu zako zimechukuliwa, kwisha, zimepeanwa kwa watu. Na wako wengi wamesimama kwa sababu hujaiba siku moja wewe, bado watu wapo kwenye kiu wamesimama. Sasa hivi fanyweje? Na thawabu zako zote zimekwisha, zichukuliwe madhambi zao ziekewe kwako wewe. Umekuja una swala nyingi, saumu nyingi, zaka nyingi, na unaondoka huna kitu, lakini una madhambi juu. Huyu ndo muflis, huyu ndo muflis wa kweli. Yani ulikuwa una raha unaingia peponi, lakini maa alasaf shadid unaingizwa motoni, waliyadhu billahi min dhalik. Sasa ni wajibu kwa kila Muislamu, si yule mgonjwa tu, kila Muislamu ikiwa ana haki ya Muislamu mwingine au mtu mwingine, arejeshe zile hukuku kabla kifo hakijamjia, au aandike wasia. Basi ijapo yaani huenda akafa usiku wa leo, muda wa sahihi akafa, angalau basi ana wasia ameandika, watu wake wakarejesha zile hukuku. In tayassara lahu dhalik, ikiwa ni rahisi kwake arejeshe zile hukuku, wa illa awsa bidhalik, Apeane wasia, imma kwa kuandika au kwa kuzungumza, aambie wale wa karibu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, ma min imri'in muslimin, hakuna muislamu yoyote yabitu lailatan au lailatain, alale usiku mbili isipokuwa ameandika wasia wake, wa wasiyatahu inda ra'sihi au kama qala alayhi salatu wassalam, au ana wasia wake ameshauandika ameweka kichwani. Sio lazima mtu aweke kichwani, uandike uiweke mahali ambao watu wakaja wakaisoma ile wasia wakaweza kukusaidia, au umeambia mke wako, familia yako, kuna mtu fulani fulani ananidai, iwapo nitakufa basi naomba munifikishie amana zao. Ibn Umar radhiyallahu anhu asema, kuanzia nimsikie Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema haya, hakuna usiku hata mmoja ulionipita isipokuwa nimeandika wasia wangu. Tulichukulie kwa ni jambo lenye umuhimu mkubwa sana, tuandike wasia zetu ikiwa tunajua kwa tuna haki za watu, au itakuwa ni vyema zaidi basi tuzifikishe wenyewe. Siku fulani fulani, ndugu yangu, nimekusengenya, naomba unisamehe. Siku fulani fulani nilikutukana, naomba unisamehe. Siku fulani fulani nilichukua kitu chako, kama huwezi kumrejeshea basi angalau muombe msamaha, akikusame inshallah min alkhair. Sasa kuna mambo 12 ambayo kwamba tumesema Sheikh Albani rahimahullah ameyataja katika huu mlango wa ma yajibu ala almarid, yale ambayo kwamba anawajibika huyu mgonjwa kuyafanya. Tumetaja mambo manne, mawili tuliyataja wiki iliyopita, kwa huyu mgonjwa aridhie na qadhaa ya Allah, awe na subra katika qadari yake ambayo amekadiriwa, na awe na dhanna njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili, awe anaishi baina raja wal khawf. Ya tatu, asije akatamani kufa kwa sababu yale maradhi yamemzidia. Ya nne, ikiwa ana haki ya wenyewe azirejeshe. Kama hawezi basi aandike wasia au apeane wasia. Tukomee hapa, sitaki tumalize zote 12, tukiondoka tukiuliza mtu ya kwanza ni ipi haijulikani. Inshallah katika wiki inayokuja tutaendelea na jambo la tano na kuendelea mpaka pale ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatutia tawfiq. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.